Ndio, mimi ndimi msemaji wa Swanky na Kennovelty na wasanii wote wa Malindi wenye wanaojituma
Oh, wale wanaojituma, wale ambao wajituma.
jituma na wanaojua mziki ni nini.
Hivi nadhani Kennovelty na Swanky ndo wasanii pekee ambao wanajua muziki vizuri.
Nikisema hivyo nitakuwa nakosea, lakini kuna kina Njita wanafanya vizuri, lakini watu hawaoni. Lakini ukiongelea wasanii wenye wanajituma na wenye wanajua kutunga na nyimbo nzuri, huwezi kosa kumwongelea Swanky bro. Swanky ana madongo makali yenye yako bro, yanaishi paka leo.
Nilipiga sana jana, nilipiga interview na jamaa fulani anaitwa Sadi One, akasema kwamba wasanii Sadi One akasema kwamba
Ndo nani huyo?
kuna wasanii wengi wamelala Malindi, na akamtaja mwanzo Swanky, akamtaja ni baadhi ya wasanii ambao wamelala.
Ah, akamtaja Swanky. Huyo Sadi alikuwa ako wapi?
Yuko Malindi.
Yuko Malindi. Ana ngoma gani yenye sasa ina trend yenye ni kali? Bro, kwanza nimemfuatilia hiyo nyimbo yenye ameitoa. Huyo dogo arudi shule, hajui kuimba. Anabana pua sana. Mimi namshauri tu for free. Msanii mzuri ni yule anatoa sauti kutoka ndani ya tumbo bro. Huyo ndo msanii. Anatoa sauti inaeleweka. Bro, umeambiwa upige kapela unanungunika bro. Huko si kuimba. Huko si kuimba. Na arudi shule asomee mziki.
Kwa hivyo arudi shule.
Arudi shule asomee mziki, aongee vizuri, hajui kuimba, ajifundishe. Alafu nyimbo yake bado haina mshiko bro. Ushasoma, kuna madongo sasa yani ukisikiza ya Swanky, kwanza ashindane na Kennovelty basi. Ashindane na Kennovelty, na akishindwa ashindane na mimi. Haniezi vocal bro. Haniezi ajifundishe, hajui. Mimi side nakwambia wewe kijana, wewe umetokea sijui umetokea from nowhere, unasema unajua, haujui bro. Angalia kwanza, fata watu wazima wakufundishe. Na lakini sikujiongelea unasema mziki wa Malindi umeshuka, enda nataka kuamsha na goma lake lenye amelitoa leo. Bro, halina lolote, bro. Ameimba nini? Hajaimba kitu bro. Yeah, kwa hiyo mimi namshauri tu, yani ajifundishe kwanza, aache kiki zenye haziezi. Yaani unatumia master ndo kupush mziki wake. Amekosea sana. Amekosea sana. Alafu ametumia majina makubwa sana. Mimi namshauri tu for free. Naenda aingie YouTube andaa kaangalia nyimbo ya Swanky. Moja tu. Moja tu.
Kwisha.
Moja tu.
Aminia sana bro, pamoja sana. Acha nikae hapa karibu na huyu mwamba wa kwangu huyu pia. Nipige pia story naye. Inakuwaje mwamba? Naona unapiga machips. Mara mingi watu wanasema kwamba machips chips chakula cha watoto wa kike.
Ah, ona bro, ona kwenye msosi, jambo la kwanza, alimradi chakula kinaingia kwa tumbo ni kushibisha. Hakuna msosi ulioandikwa kwamba ni wa mwanamke wala ni wa mwanaume. Chakula ni chakula bro, tunaangalia kinaleta nini kwa mwili. Kwa hivyo kama kinaleta kama mfano ni vitamins, mimi nitakula hata kiambweni cha mwanamke. Kama kinaleta proteins kwa mwili, mimi nitakula kwa sababu mimi mwenyewe tayari ni mtu ambaye nina kabisa kaka, ndo muhimu zaidi.
Muhimu kumaliza njaa. Poa sana bro, nakuona kwenye hii event ya Talanta bro. Inakuwaje? Nimekucheki, umekuja, umejionea jamaa wakifanya performance za kwao. Inakuwaje na una feel vipi ukiona labda hii event iko vipi?
Mi jambo la kwanza bro, mi nafurahi sana nikiona vijana wenzangu ambao wanang'ang'ana, ambao wanapambana kuhakikisha kwamba wanatoboa kwenye muziki, wanapewa platform ya kuja kuonyesha vipaji vyao. Jambo la kwanza naona ni jambo zuri sana kwa sababu linawatengenezea fan base, wanapata ule uzoefu wa kuperform. Kwa hivyo mimi naweza sema sana namshukuru Brother Njita plus hii hapa TNT plus watu wote ambao wameungana katika kufanikisha hili jambo kabisa kaka, wanafanya vizuri sana.
Napenda sana by the way, ni idea poa sana. Nimepiga story na msemaji wako na Swanky by the way.
Yep.
Na nilikuwa nazungumzia ile issue kuhusiana na interview nilifanya juzi na msanii mmoja akasema kwamba wasanii wa Malindi wamelala sana, inabidi waamke. Hiyo kauli ulionaje? Na pia ukapiga comment pale ukasema du akijua yale mangoma ambayo Swanky ako nayo kwa store itabidi tu amepotea kabisa. Hivi unadhani kuna miziki ambayo ama ni collab ambayo mko nayo na Swanky ama ni kitu gani ambao Swanky ametuwekea ama wewe na Swanky umetuwekea?
Mimi kaka, acha niongee ukweli. Wajua jambo la kwanza, mimi si mtu wa kuongea sana bro. Ya mimi ni mtu ambaye napenda nifanye vitu vyangu chini ya maji, lakini katika hili jambo ambalo amelisema kakangu, mimi sina ubaya na yeye, lakini amekosea sana. Kwa sababu gani? Hera angetaja watu wengine, lakini akifika kwa Swanky, Swanky ni mwamba mwingine ambao unafaa kuachwa hivyo hivyo kaka. Mimi sitaki siongee hivi kwamba eti ni kikizi, naongea ule ukweli. Kuna mawe ambao kaka Swanky ameyaweka, leo hii akiyawachilia, hii Malindi haitahema. Jambo la kwanza, mimi nataka tu yani msanii yoyote yule Ajitokeze na ngoma yake ambayo naamini ni kali kushinda Nitakuamini Vipi ya Swanky OTR. Ule jamaa aliimba, kila mtu akisikia ngoma anauliza huyu jamaa ni MTZ. Na hata hivyo ninavyokuambia, kaka Swanky alikuwa nje. Unaona? Ameshuka tu hivi leo. Alikuwa TZ na huko alikuwa anatayarisha makolabo. Sema kaka Swanky si mtu wa kuongea sana. Na hicho pendo kitu alichoniambia kwamba mdogo wangu usiwe mtu wa kuongea sana. Lakini nimevumilia, nimeshindwa. Kijana ambaye alikuwa amepotea wakati wote amekuja leo na ngoma mpya, anasema kwamba wasanii wamelala kina Swanky. Swanky aliniambia kijana wangu nakuachia wewe mkondo, fanye nini? Washindane na wewe kwanza. Wakikushinda nitaingia, lakini kwa sasa hivi tayari ndio maneno yake aliongea. Hawakuwezi. Shona, hawakuwezi. Sasa sio mimi nimeongea, ni maneno ya mkubwa wangu. Plus one of my managers mwingine mwenye ni producer wangu anaitwa Wakidigo. Shona, walisema bwana kijana tumekuacha, nenda ukafanya. Na jambo la kwanza mimi sitaki kupambana na msanii wa Malindi. Mimi naangalia huko nje kaka. Kabisa nang'ang'ana kuhakikisha kwamba muziki wa Malindi tunapatia heshima kwa sababu ile kweli kuna kaka Swanky alafu na mimi mwanachini wake tunang'ang'ana kupushu muziki na naamini kwamba tutapeana heshima kwa muziki wa Malindi very soon bro.
Au sio?
Lakini kaka Swanky wachane naye kabisa, maana akiangusha jiwe leo kuna watu watahama. Na unajua kuna collab ziko nje na watu wa Tanzania. Yeah.
Nakubali sana. Muziki wako mpya by the way umefikaje?
Kaka, nashukuru muziki wangu mpya umepokelewa vizuri katika kundi la machipukizi. Kwanza mimi nimetoka kwenye kundi la machipukizi sasa kaka. Ya kuna heshima yangu ambayo nimepewa. Na kama mtu atabisha, anaambie ni msanii upi ambaye aliachilia ngoma na iko na siku kidogo lakini iko na namba nyingi YouTube. Sitasema namba zangu ni ngapi, lakini mtu kama amini afike YouTube sasa angalie ngoma inaitwa Wadhati by Kennovelty, wa search waone.